Ni John Magufuli. Ngara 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 baba wewe.
Katika sherehe za uzinduzi wa jengo la tatu la abiria Terminal 3, Rais John Pombe Magufuli akaungana na viongozi mbalimbali akiwamo Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania, viongozi wa dini, vyama vya siasa na wananchi. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Magufuli amesema hatua ya serikali ya kufanikisha mradi huo na kutekeleza miradi mingine mikubwa nchini imetokana na uwepo wa nidhamu katika matumizi ya fedha za umma na kuzungumzia umuhimu wa usafiri wa haraka katika kuchochea maendeleo ikiwemo kukuza utalii.
Ndugu zangu, tumesikia jengo hili limegharimu mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 710 20 hivi. Fedha hii imetolewa na Watanzania kwa 100%, ambapo 15% tumelipa fedha taslimu na 85% tumekopa. Ndugu zangu, mkopo huu tumeupata kwa sababu serikali yetu inaaminika na inakopesheka. Mkopo huu utarejeshwa kupitia kodi zetu, kwa sababu kazi hizi zitakuwa zimeanza na usafiri utaleta manufaa kwa Watanzania.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi, mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale amesema gharama za ujenzi huo hadi kukamilika ni shilingi bilioni 706, ambapo kukamilika kwa jengo hilo la tatu kunauwezesha uwanja huo kubeba jumla ya abiria milioni 8 kwa mwaka.
Consultant aliyesimamia kazi hii anaitwa Arab Consulting Engineer au ACE kwa gharama ya bilioni 14. Kwa muda tulikuwa tumejipangia kwamba tarehe 31 ya Mei ya mwaka huu tungekamilisha hizo kazi, lakini tulikamilisha tarehe 29 Mei na kazi hiyo ilikabidhiwa kwa TAA.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Mhandisi Julius Byabato Ndyamukama amesema jumla ya mashirika 18 kati ya mashirika 23 ya safari za ndege za kimataifa yaliyopo kwenye jengo la pili yatahamishiwa kwenye eneo jipya, na TAA imekamilisha kandarasi 22 kati ya 34 zitakazohusisha utoaji wa huduma za usafiri, uangalizi wa mifumo na shughuli za mitambo, huku mikataba 18 ya watoa huduma ndogo ndogo kati ya mikataba 27 ya watoa huduma mbalimbali ikiwa imekamilishwa.
Majaribio ya awali ya ndege ya kwanza, sisi tunaita live trials, ya jengo yalifanyika tarehe 17 Julai 29 na ndege yetu ya shirika la ndege la Air Tanzania, ambayo nayo ilikuwa inazindua safari zake za kwanza kati ya Dar es Salaam na Mumbai. Mashirika ya ndege za kimataifa wameridhika na kiwango cha maandalizi na wameanza kuhamisha ofisi zao katika jengo jipya.
Spika anakwenda naye.
Mheshimiwa, leo wanajichibia chumbani, leo wanajichibia chumbani.
Naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaonyesha umahiri wake naye wa kupiga push up. Dar es Salaam imezizima.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.